Of course tumerudi kwenye ligi na tunaona ushindani ambao upo. Ukiangalia mwanzoni hatukuanza vizuri sana kwa kawaida yetu ya Singida Black Stars, kupata sare au kupoteza si kawaida yetu. Tumezoea kushinda mechi, kwa hiyo tulipoteza mechi mbili, tulitoa sare mechi kadhaa. Hayakuwa matokeo ambayo yalitupendeza, lakini tunaelewa changamoto za usajili zilitokea kipindi cha kati hapo, lakini pia mfululizo wa ratiba kucheza huku na huku ulikuwa unatunyima fursa ya wachezaji kupumzika, lakini sasa tumerudi na nguvu mpya na tumeshacheza mchezo wa kwanza tangu tumerudi na Fountain Gate FC katika uwanja wa Chamazi pale, tukaondoka na ushindi goli 1, na goli lilifungwa na mchezaji Linda Mtange. Alipata mechi ya kwanza, aliaminiwa kucheza mechi ya kwanza, lakini mechi hiyo hiyo akapata goli lake la kwanza, akapata na tuzo yake ya kwanza, alama tatu mabegani chini ya Linda Mtange, mchezaji hatari kweli kweli. Ni mchezaji ambaye tulimuwania siku nyingi sana, tulikuwa tunahitaji huduma yake tangu msimu uliopita huko, na tukafanikiwa kuipata, lakini safari hii Linda Mtange anang'ara na uzi wa Singida Black Stars na tayari ameshaanza kuonesha makali yake. Kwa hiyo mashabiki wa soka watarajie kuiona Singida Black Stars ya Linda Mtange pamoja na wenzake ikiwa inakimbia namna hii. Mechi za ligi kuu ni ngumu. Na ndio maana kuna timu sasa hivi kabla hazijacheza mechi zinaomba dua. Mechi ikiwa inaendelea half time wanaomba dua.
Wanaomba dua.
Na mechi ikiisha wanasema da, astaghfirullah. Kuna timu sasa hivi tupo katika mzunguko wa 14 tu tayari zimeshaanza kuona dalili ya kushuka daraja. Kwa hiyo si mashindano marahisi. Ligi ni ngumu sana na ndio maana sisi tukajiimarisha sana kipindi cha dirisha dogo. Tunaamini usajili ambao tumeufanya unaenda kutuletea matokeo chanya huko tuendako.